Bana, mambo vipi washikaji? I hope umenimisi sana. So hichi ni kitu ambacho nilikuwa nawahangaikia kila siku kuwaletea kila siku. By the way, yes, tunasema unaona light nini nyuma nini tumekaa. Hii ni project ambayo inakuja soon na mtaiona ikiwa imekaa vizuri, imekamilika 100%. But leo naenda kuwafundisha jinsi ya kutengeneza slow motion. Kwa nini unataka uwe na slow motion? Kwa nini unataka kuweka slow motion kwenye video yako? So hii video ambayo nakuwekea leo unajifunza jinsi ya kutengeneza slow motion. Kwanza, ili upate slow motion nzuri lazima ushoot kwenye 60 frames. Inategemea kama una kamera kubwa afu ina shoot 4K kwenye 60 frames sawa, lakini slow motion ya kwanza inaanzia kwenye 60 frames. So ungana na mimi tunakujifunza jinsi ya kutengeneza slow motion video.
Kwanza kwenye slow motion kuna mambo kadhaa ambayo unatakiwa uyaelewe. Kwa tukianza kwa haraka haraka tukienda, kwa nini uweke slow motion? Kwa nini ufanye motion? Maendeleo hivyo, kuna vitu vingi vya msingi. Kwa mfano, kwenye music video watu wanaofanyaga slow motion mara nyingi unakuta kwenye matendo, unakuta music video ina story. So ule upande wa story, jamaa anaweka labda tukio, demu anatembea, anaongea na mpenzi wake. Ile tukio haliweki kwa wale wachache, hawaweki ikaenda ikawa direct pamoja kwa moja kwa moja, yaani kwamba bila kuitia motion, unakuta anaweza kuweka slow motion akaishusha kidogo na nini. So kitu cha msingi chingine ambacho unatakiwa ukielewe, slow motion ili uweze kuipata slow motion inaanzia kwenye frame ngapi? Slow motion inaanzia kwenye frame 60. 60 kupanda juu ndo frame ya slow motion hapo. Kwa hiyo watu ambao watakao muelewe, mkitaka kushoot slow motion, kwa mfano, nadhani mnaona leo hapa niko na footage, dada anapigwa makeup, umeona eh? Hii footage unaoiona hapa NS ndio imeshutia hii footage, that's why unaona. Alafu pili, nina footage za jamaa zangu hapa, hawa wanatembea Panasonic mbili tofauti, ile kule nimeshoot na Panasonic, ilikuwa nimeshoot na Sony. So kitu ambacho kamera ndogo labda iwe na D700 au na D7D, D sabini kubwa, D70, hizi kama mnatumia kitu kimoja kinaitwa ukishoot kawaida frame 30 au 24 ni frame nzuri nyepesi. Ukitaka slow motion na shoot weka 120 60 frame, frame nzuri. Na ukishoot kwenye 60 frames, ili uje uedit upate picha yenye slow motion nzuri, njoo ueditie kwenye frame ya 25. For example, unaona hii frame hii nani hii video imeshutiwa hapo, unadhani unaona hapa hii video. Hii video nimeshutiwa kwenye frame ya 30, umeelewa? Na hii pia ni kwenye frame ya 30, haijashutiwa kwenye 60 frames. Hilo la kwanza unatakiwa ulijue na unatakiwa uelewe. So njia rahisi ya kuangalia frame, kama unaona kwenye program ni ngumu, unakuja tu hapa una check properties. Umeona properties, unakuja hapa kuna general, kuna security, kuna details. Kuja kwenye details utaona hapa inaandika frame rate. Frame rate itakuonyesha hapa ni 25. So kwenye video hivyo. Kwa mfano kuna baadhi ya kamera ambazo ziko slow motion ziko ndani kwa ndani. Sio, umeelewa eh? For example hii kamera ambayo hii Blackmagic, hii kamera Panasonic, mimi nilikuwa nikishuti napenda kutumiaga slow motion ya umo kwa umo. Hebu iangalie. Na sasa unaona li slow motion lilivyo. Sijui umeelewa, bonge moja la slow mo yani. Yaani zile slow motion zenyewe zile. Hebu muangalie traffic pale mbele. Ngoja ni mzoom ule traffic. Yes. Ni mzoom traffic huyu. Umuone anapovuka barabara kwa slow motion. Unaona?
Yes. So hii ni slow motion ambayo iko kwenye ndani ya kamera, una seti, unapata slow motion safi kabisa. So kwa hapo, kwa maneno machache nadhani tumeelewana na nini. So mimi leo naenda kukufundisha kutumia workflow ya slow motion. So first of all unafanya kwenye editing kama nilivyokuambia, make sure shot zako ili uweze kufanya slow motion iwe nzuri, make sure shot zako umeshoot kwenye frame ambayo ni ya ngapi? Frame ambayo ni ya 60. Umeelewa? Kwa slow motion inaanzia kwenye 60 frames. So hicho ni kitu muhimu sana. Umeona mimi shot ambayo nataka nimekuja kuiweka kwenye timeline, ukiangalia hapa chini. Umeona eh? Ukija kwenye details inakwambia frame yake ni 50. So hivyo. Lakini wewe anzia kwenye 60. So mimi nimeweka hivyo kwa sababu mimi ni mzoefu. Yes. So nachukua hii frame kwa kabla sijachukua napenda kupunguza ili nipate picha yenye nyepesi, natengeneza sequence. Unaweza no, situmii sequence. Natengeneza adjustment layer. Adjustment layer leo nitaweka 1080, yes, 1920 kwa 1080. Frame nitakayotumia naweka 25. Yes. Si umeelewa? Napiga hivyo, piga okay. So nakuja kuiweka frame vizuri. So nikija hapa nachukua hii shot nakuja kuiweka. Umeona? Sio umeelewa eh? Nadhani umeona ni bibie amevaa kijinguo hapa. Umeelewa eh? Yupo. Umeona anatembea. Unamuona anavyo move? Unaona eh? Yes. So hicho ni kitu ambacho utakuwa ukielewa. Hii kwa sababu iko kwenye frame 25. So kwenye slow motion ili upate vizuri, kwa kuwa unaona mimi nilichokifanya nimeeditia kwenye frame 25, nadhani umeelewa. Nipate slow motion nzuri, unakuta mwingine kwenye slow motion anaweka namba zinakuwa nyingi. So ili upate sehemu ya slow motion, unakuja hapa kwenye hii video yako ambayo umeinput, unabonyeza right click, unakuja kwenye speed duration. Umeelewa? Unabonyeza, unakuja unachagua speed. Unakuta mwingine anaweka labda 70. Usiweke 70 hapa. Hapa weka 50. 50 picha ndio inakuwa smooth. Ukishaweka 50 unapiga okay. So ukishaweka hivyo unakuja kuijaribu imekuwaje? Unaona? Hiyo ndio slow motion. Nadhani unaona hadi makalio yanavyoenda hapa yanavyokuwa yako poa. So hiyo ndo maana ya slow motion. Umeona tunapokuwa anaenda na motion? Yes. Si umeelewa? Ye baba. Hiyo ndo slow motion. So naomba ndugu zangu, kwa watu ambao ni wabishi, unakuta kashuti kwenye frame ya 25 kama hii picha hapa. Umeona, naichukua hii picha naiweka hapa, naiweka hapa. Umeelewa? Tujaribu kuona. Umenisikia? Tujaribu kuona hii picha ya frame 25 itaweza kwenda slow motion? Haiwezi kakaa vizuri kabisa. Yani hicho kitu uangalie, na hii ni 1080. Umeelewa eh? Haiwezi ikakaa poa kabisa. Yani hilo jambo unatakiwa unielewe na unatakiwa unisikize kile mimi ninachokuelewesha. Yani slow motion lazima ianzie kwenye frame ya 60. Hicho kitu unatakiwa ukielewe. Okay, tumechukua clip hii hapa, tunaiweka kwenye timeline hapa, tunakuja tunaweka frame rate, tunaweka 50, unaweka. Unaona haidondoshi sana frame, haidrop frame sana, inakuwa iko normal. Sijui umeelewa? Tofauti ungeshoot kwenye 60 afu ungeweka, ingekuwa balaa lake lilikuwa ni watu, yani lingekuwa ni amazing. So unamwona huyu anavyocheza eh? Unamwona eh? Unamwona eh? So hii mtanielewa maana kwa nini ushoot kwenye slow motion 60, slow motion kwenye 60 frames. So unamwona dem ye baba. Haya, angana play video iko normal. Unamwona eh? Unaona eh?
Ngoja nimwanzie kuanzia hapa. Yes. Naona eh? Unaona anachokifanya? So hapo iko normal. Sikutaka ifike huku, ni mbali sana. Hapa hapa inatosha. So ngoja niweke sasa, hii nimeshoot kwenye 60 frames. Ngoja niweke 50 hapa uone anavyoenda vizuri. Wewe mwenyewe utaenjoy. Unaona? Unaona frame yani zinaenda yani. Unaona eh? Yes. So I hope umeenjoy video yangu na umejifunza. Nadhani uendelee kusupport, uendelee kusubscribe kwenye channel na pia uendelee kunisupport kama una swali lolote. But usisahau hii video ni kwa udhamini wa Jonathan Iladunduka from USA, mzee wa Texas, ndio kasponsor hii video. Bila yeye sidhani kama mngeona hii video ya slow motion. Ni maombi yake na ni maono yake binafsi, alitaka kujifunza. Kwa hiyo that's why nimeitengeneza hii kwa Jonathan, kwa special kwa ajili yake aweze kuiona. Nadhani mnaona slow motion zinapokuwa ziko dropped. Kwa hiyo nawapenda sana, nawakubali sana. Yes, tuzidi kusapotiana, tuzidi kwenda mbele, tuzidi kupambana. So ndio maana slow motion. So kaeni tayari kwa siku nyingine nitawapa kitu kingine kizuri.
I hope umeenjoy sana, umejifunza vitu vingi sana. Naomba usubscribe, like na comment. Alafu pia kwa wale watu ambao wanahitaji LUT, naomba unicheki kwenye namba ya WhatsApp ambayo iko hapa chini, unadhani unaiona hiyo hapa inang'aa. Na wale watu ambao wanahitaji kunifollow kwenye Instagram upate vitu vingi zaidi ambavyo huwezi kukuta sehemu nyingine yote, unavikuta kwenye Instagram, angalia upande huu hapa. Na wale watu ambao wananipenda wanataka kusupport zaidi, naomba subscribe. Ila vizuri sana ukinicheck kwenye WhatsApp namba hiyo hapo, ukinifollow pia kwenye Instagram na jina hilo hapo na Instagram. So nawapenda sana. Vipi?
Na slow motion mwenyewe ndio mimi. Naitwa Bob S Mara, Bob S Mudo. I'm a slow motion.